Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza sala ya sunna ya salatu al-istisqai, yani sala ya kuomba mvua. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu kharaja ila alfalati litalabi suqah, alitoka nje kwa ajili ya kutafuta maji, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, baada an amsakat as-samau, baada mbingu kutokunyesha mvua muda mrefu, wa ghabbarat al-ardhu, na ardhi kwa kavu kabisa, wa gharat al-miyah, na maji kutoweka, yani ikawa maji ni adimu na hamna kabisa. Na namna ya kuisali sala hii ni kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza ni ayajtamia an-nas fi musalla wahid, ni kukushanyika watu, wakakushanyika watu katika sehemu moja ya kusali, kharij albaladi, nje ya mji kidogo. Fataqaddamu bihim imamuhum, akatangulia mmoja wao akawa ni imamu, lakini min ghairi nidain, bila wito wowote ule, wala adhanin wala iqabatin, wala kutoa adhana wala hata kukimu. Fayusalli bi ashabihi rak'atayn, atawasalisha watu wake raka mbili. Yajharu fihima, raka hizo mbili atatoa sauti, yani atasoma sauti Fatiha na sura kwa sauti. Wama tayassara min alquran, na kile alichokihifadhi katika Quran. Kisha baada ya kumaliza raka mbili, ndugu zangu Waislamu, yakum, atasimama huyu imam baada salamihi mustaqbilan, hali ya kuwa anawatizama na kuelekea almamumin, yani wale aliwaongoza, liyakhtuba fihim khutbatan wahida, ili awahutubie khutba moja tu kwa kauli yenye kutegemewa katika madhhab. Yakhtimuha bitawajjuhin nahwa alqibla, ataimalizia khutba yake hiyo kwa kuelekea upande wa kibla. Baada ya kuelekea wale watu waliokuja kusali, sasa khutba yake ataimaliza kwa kuelekea upande wa kibla. Wa qalbi ridai, na kuigeuza nguo yake, wa raf'i alyadaini, na kunyanyua mikono yake mpaka juu. Thumma istighfar, kisha hapo ataomba msamaha. Wa idhhar tadhalluli wa tadharru'i fi du'a, na kuonyesha kudhihirisha kuwa yupo dhalili na mnyenyekevu katika dua. Wa suali almughith, na kumwomba mwenye kunyesha mvua, alghaitha, alete mvua, wa rahmatan, na rehma, bilbiladi, katika mji, walibadi, na vile vile waja mbalimbali. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ndio namna itakavyosaliwa hivi sala hii. Ama wakati wa kusaliwa sala hii, ndugu zangu Waislamu, sala ya mvua ya kuomba mvua ni wakati wa salatul Eid kama tunavyojua. Vile vile hadhwa na'li bin-na'li, yani vile vile wadhālika lifi'li al-musharri'i sallallahu alayhi wa alihi wasallam idh lam yathbut annahu sallaha fi ghairi hadha alwaqt, Kama vile alivyo tufahamisha na kutupa sheria mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hakuna uthibitisho wote kwamba alisali sala hii chini au kinyume na wakati huo, yani wakati wa asubuhi mapema. Na kama tulivyosema, ndugu zangu Waislamu, jambo muhimu ni kuzidisha istighfar na kutoa sadaka na vile vile hata kufunga. Fa in mutira, ikija kunyesha mvua baada ya muda kidogo, istahaba ba'dhu linnas an yabruza awwal matar farahan bi ni'mati, basi ni vizuri baadhi ya watu kuonyesha furaha kubwa ya neema hii. Na kama mvua itasimama haitonyesha, basi uendelee kuisali sala hii mara mbili hata mara tatu. Wallahu a'lamu wa ahkam.